Wanawake tumekuwa desperate hivyo yani. Yaani tumekuwa desperate hivyo wanawake. Na ndio maana nawaambianga guys, huyu nani ameniandikia na simjui? Wacheni wacheze hii clip. Mi naona very soon tukiunganishwa.
Achana tu na mimi. So just let me be. Umenitukana, umeniita malaya. You have called me names. Mimi nimewahi kutukana kate. Nimewahi kutukana. Why are you doing this to me? Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya? Why are you doing this to me? I swear God will not forgive you.
We, watu usawaje haraka? Watu naona huyu ndiye Kaswende ndio ina trend. Watu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
anzia wapi? Kama yani una dance mpaka usikii, unaambia DJ usijaribu kustop. Hey! Sijui nilikuwa hype ama. That was the best time. I need to do this. Alafu nafanya na watu wenye si wa Kenya, watu hawana jealousy. Wa Kenya wako na jealousy. Guys, Kenyans. Wa Kenya, kwanza huku majuu wa Kenya. Unapata mtu anaishi kwa bed sitter na anakuonea wivu. Ama hata maybe amekuja na train akinyeshewa. Wewe unaingia hapo na gari yako baridi. Guys, wa Kenya wako na wivu. Ukitaka maisha yako mazuri kulaya, hang out na watu outside wa Kenya. Si wa Kenya wote, lakini wale failures wengi. Wale unapata mtu ameishi Ulaya 50 years and has nothing. Hawa wanakuanga na wivu na wanaweza hata kukuwekea sumu. Mimi sikwambii guys. Hey. Una hang out na watu wenye hata unajua mkiachana hivyo, ni tu hi. Next weekend do you have time? Lakini weekend hapana, acha nipumzike. Hiyo ingine. Lakini na Wakenya unapata mtu ameolewa na mzungu mzee hata mwenye hana maana, ama mtu ameolewa na mtu jobless, mapena. Una hang out na wao wanakuja wanakusumbua na mawivu. Hey, tafuteni pesa guys. Tafuteni pesa. Tafuteni kitu ya kufanya guys. Stop being beggars here in TikTok. Do something. Do something. Hey, mimi nakwambia maisha yangu saizi. Yaani tangu niache kukesha usiku, maisha yangu imechange. Tangu niache kukesha usiku, alhamdulillah maisha yangu imechange. Yaani naona, yaani guy, Mungu ananifungulia. Sijui niwaonyeshe kwa WhatsApp kitu nimenunua, sijui niwaonyeshe msikie wivu. Ushaisikia raha mpaka wakuma. Hii, aki God. Na hakuna kitu kibaya kama njaa. Guys, hakuna kitu kibaya kama njaa. Njaa na shida. Njaa ni mbaya. Njaa sasa. Ama kukua broke kama una pesa. Hauwezi kulala, unasumbuka, huwezi inuka uende kazi, huko tu. Hey, saizi ni kama nimekuwa motivational speaker. Hey. Lakini nasikia vibaya leo nimecall sick. But unajua inani, guys, ukicall sick you have to repeat. But the good thing is niko practicum. Ingekuwa shule ndio ingeni affect. Siwezi kucall sick kama ni shule. But kama ni practicals na call sick. So hainipatii stress sana. Yeah, ndio nipumzike. So guys, tusonge kwa nani Kaswende. Nimeonaona FYP, sijui hata Sabrina ndio ako na Kaswende si HannaHannahBenta. Ama guys mmeonaje? Ni vitu za ukweli ama ni vitu za uongo? Mi sioni kama hizi stories zina add up.
Yaani chai TikTok mzima ni kaswende, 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 kaswende mpaka inakuwa boring ama? Nani anaboeka na hizo story? Juu mimi naona ni kama ni story za uongo. Na niulize hao watu wanatafuta ni clout ama ni kutoji respect ama tu they are just surviving. Mi si understand. Guys, heart me the host please ukiingia. Tapuru tapuru, you're not tapping. Tap tap guys. Mko wengi, let's power tap please.
Wote.
Ni nini? Kwanza Hanna Benta. Kwani wanawake hawajipendi? Flash goal. Inaniambia ni flash goal. What is flash goal? Hii imetoka wapi? Ati 36. Mbona inaniambia na time? What does it mean? Anyway, niwaulize. Hanna Benta, kwani Kenya hakuna wanaume? Kenya hakuna wanaume guys. Mbona mimi naona tukiunganishwa kule Telegram, wanawake simjiheshimu jamani. Mtu akishakuja hapa mbele akutukanie mama yako, akutukanie baba yako, akuanike ukinyonga. Just be very careful kurudia hao watu because kitakuramba. Guys, let's power tap. Mbona mtap tap? Let's power tap guys, please. Tapuru tapuru. Yes, tap the screen, tap the screen guys. Tapuru tapuru. Heart me the host hapo juu please. Kama unaingia saa hizi, heart me the host, tap tap the screen, share my life ndo tuongeonge 1 2 3. Najua watu wako kazi. Mi ni sick leave nimechukua, singekuwa hapa saa hizi. I would not be here. But ya one day akini recover. We naumwa. Sijawahi umwa hivyo. Guys, hebu ngoja kidogo niwaonyeshe, niwachezee clip. Nataka kuwauliza. Hanna Benta, Kenya hakuna wanaume ama? Wanawake tumekuwa desperate hivyo yani. Yaani tumekuwa desperate hivyo wanawake. Na ndio maana nawaambianga guys, huyu nani ameniandikia na simjui? Wacheni wacheze hii clip. Mi naona very soon tukiunganishwa.
Tu na mimi. So just let me be. Umenitukana, umeniita malaya. You have called me names. Mimi nimewahi kutukana Captain. Nimewahi kutukana. Why are you doing this to me? Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya? Why are you doing this to me? I swear God will not forgive you. I
We, watu usawaje haraka? Watu naona huyu ndiye Kaswende ndio ina trend. Watu usawaje haraka? Hebu ngoja.
swear.
God will never forget.
Hii sio saini ya kitambo. After before warudiane. Hii ni ya kitambo venye aliaibishwa.
I swear.
Okay.
I pray to God. That is so wrong.
Listen, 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 listen.
Unanitukana hadi malaya mimi. Mbona unanitukana? Why are you hurting me? Haven't you done enough?
I know you very well. Don't pray this with listen.
Haven't you done enough?
Guys, women work for your money. Aki nasikianga vibaya kuona mtu akidhalilishwa. Nani anasikia vibaya hivyo? Naonanga ni kama anatuaibisha wanawake wote. Guy, mwanaume akufanyia hivyo, ni nini inaweza fanya urudi kwake? Ni nini guys? Pesa gani? Pesa gani yenye wewe mwenyewe huwezi tengeneza? Pesa gani yenye yani amekusimamishia maisonette ama amekununulia chopa? Ama ni tu vacations tu tenye you can even afford yourself ukijituma. Which mission? Samir ndiye ameenda back to Hanna Benta with a mission, not Hannah. Samir is there with a mission. Hannah na mission yoyote. Mission gani? Ya kupelekwa. Alafu kwanza nimesikia clip ingine. Say what you want. I want to make my nails. I want to buy clothes.
Guys, mimi napenda kuongea, but maybe people have different. I want to buy to make my fridge full. Yani unasema what kind of reason is this? Thank God sio Mkamba juu angekuwa ametoibisha. Wakamba tuko hivyo. We guys, hata Wakikuyu venye wanapenda wanaondanga mbali. Mkikuyu hata ukikuwa na yeye ana invest huyu. What do you want I do for you? I want to
I remember there was a day I fell sick and I needed some money to go to the hospital.
hair, I want to buy to make my fridge full.
And then my friend told me about this app called Branch, which could help me get loans easily.
Unauliza huyu ako na akili ingine ama ndio hii?
So you go to the Play Store and download the Branch app.
Hii guys, mpaka unasikia aibu.
Just put in your phone number to register and then set a PIN that you're going to be using.
Ushaiona video, ushai watch video kwa FYP mpaka unafunga macho na masikio.
Then to apply for a loan, click apply now under.
Yani unasema don't continue. I was like, nilikuwa na watch hiyo clip nasema don't continue, nyamaza, unatoibisha. I want to go to Zanzibar. I want to go to at the beach. Guy! Na mimi naona I want to renovate her house. I want to build. Yani guys, lakini watu wanakuanga na akili different. Akisema I want to make nails, mi nasema I want to finish the borehole yenye nachimba. I want to, yani, I want to fill my fridge. You are like, hata kama ni ushamba guys, aki wanawake. Mpaka unaona ni kama anajiaibisha. But let me tell you something. Sikuwafichi. Samir ako pale na mi. Guys, let's power tap please. Stop. Mna tap tap saizi. Live yangu ina hang. Let's power tap bite. Please, tapuru tapuru hapo juu. Heart me the host please. Mkitap. Tupige udaku kidogo hata kama ni ya 30 minutes ndio ninuke nioge. Sitaki kesho nichukue sick leave ingine. Thank you Spring. Guys, everybody heart me the host kama uko hapa. Tapuru tapuru please. Everybody tap tap heart me the host. Tukiendelea yenye yaliyojiri. Ndio ninuke yake nioge alafu nishike kitabu. It's not easy I beg. It's not easy. But one time nitakuja kupiga nduru hapa. It is not take long. Nitakuwa nime complete what I'm doing. It's not taking long guys. Nipatieni tu time. Niwieni tu radhi. Siwezi nikakuja kuanalyze every day na usiku nikakesha. Hiyo kazi nimeachia ma desperate housewives. But for the time being nipeni tu not even more than 1 year, 2 years. Namaliza. Aya, tumalizie tusikize.
Captain, haven't you done enough?
Listen, listen,
Haven't you done enough? Haven't you done enough? Mimi nimewahi kuongea, si niko na platform naweza kuongea, mbona sijai kuongea?
listen, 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 Anna.
Why are you doing this?
Listen, listen, listen,
Si wachane tu na mimi, si went live.
listen, listen.
Wachane tu na mimi, si went through live. So just let me be.
I was about to end live until your friend came up here to tell you.
Si went live, uachane na maisha yangu. So you just move on, move on. End live na uachane na mimi, imagine.
Okay, baby girl.
Achana na mimi please.
Nimeachana na wewe.
Just
Nimeachana na wewe. Anyway,
si uachane tu.
Huyu unajua kwa nini nimecheza hii clip guys? Juu nimeona mahali anacheka yule anacheka yule dem wa Samir mwenye aliwachwa. Guys, ukiona cha mwenzako kinanyolewa chako kitie maji. Inasemangwa hivyo. Huwezi kucheka mtu mwenye alikuwapo wa kwanza kama Nancy. Ati saizi wewe umeingia hapo unajiona wewe ndio sasa ati umekwama hapo, utafanyiwa the same, yani the same same things yenye ilihappenia Nancy itakuja kuhappenia huyu dem, na yake itakuwa mbaya, yake itakuwa mbaya. Una venye anajifanya pale, atapigwa dabo, yake itakuja kuanikwa mpaka kuma. That man has a mission. Alafu niwaulize swali ingine imenishangaza. How comes huyu Hana, huyu Samir anamwambia nimepata dem mwingine nataka kuintroducia, na Hana nasema no problem we will share. Is it normal ama mimi ndio mshamba? Mpaka una watch vitu zingine unasema kwani mimi niko dunia gani? You are like uko dunia gani yani? Are these things normal? Na sim tap tap guys please, tukisikiza tu udaku kidogo. Let's power tap. Ama nitoke live mimi nikaoge. Nianze nikule breakfast. Let's power tap guys. Nimewamiss ndo maana nimekuja hapa kuongea ongea kidogo. Is it normal?
Anaambiwa na kuletea demu mwingine na kuintroducia mrembo. Ni kule yeye. Hakuna shida kula. Kama dunia ndio inaisha. Ushaikaa chini ukafikiria, ukasema ama dunia ndio inaisha. Vitu zingine naona hapa kwa internet mimi zinanishtua. Yaani anakuambia nataka kuintroducia demu mwingine hata mrembo, unasema hakuna shida, ni mkule, mkule. Na kwani haogopi ukimwi guys? Ama Kenya hakuna ukimwi? Unaona guys venye ukikosa kujituma venye unajiachilia. Laziness. Kama una pesa, umezoea hii pesa ya tap tap, hakuna pesa ingine, hauna kitu ingine unafanya, hauna business, hauna kibanda. Yani you have no any other source of income. Eh? Unajua mwanamke ako na pesa yake haizi fanyiwa hivyo. And he eats them raw. Guy, mshaijua mtu ako na pesa yake haizi fanyiwa kitu kama hiki? Ama mja notice? A lady with dignity. A lady mwenye ako na pesa yake, mwenye anajua na amka asubuhi niende mahali fulani nikatengeneze pesa yangu. Huwezi mfanyia kitu kama hiki kenye Hanna Benta anafanyiwa. I'm telling you 100%. Samir anafanyia Hanna Benta hivyo because anajua Hanna Benta has nothing. Hanna Benta has only tap tap the screen and had me the host and the roses. Apart from that, hana anything. Na kulala na wanaume wamlipie rent. Mshai notice? Hana kitu ingine ya kufanya guys. And that's why unaona huyu mwanamume ampatie heshima. Hakuna heshima pale. Yaani ile kitu inaenda kumpiga. Ile kitu tunaenda kuona pale Telegram. Mi nimeonyeshwa na macho. Nakwambia Samir ako pale na mission. Sio Hanna Benta ako na mission. It is Samir ndo ako pale na mission. Ashamurekodi uchi wake kila kitu. Anangoja tu afike US aanze kurelease one by one. Nimesikia anaishi nyumba ya 70K. Ndio niwaulize. This is very low. Good captain. Hata kama niwaulize, hizi nyumba wanaishi za 70K alafu upige umalaya ulipe, hauna any source of income. Unajua ndio maana mnaona wanaume wanawadharau. Juu ukiishi kwa nyumba kama hiyo lazima ukuwe bega, lazima ulale na wanaume. Kama una kazi. Mtu kama Mary Musyoka tunaona anajituma. She has somewhere source of kwanza biashara yake inanoganga. Yule dem anauzanga kama nini? Anauzanga. Biashara yake inaendanga kwenda. Anaingizanga stock, new stock all the time. Lakini huyu mwingine mpaka rent, mpaka uze, yani mpaka upeane kasusu ndio ulipe rent. What kind of a life is that guys? Unalala na takataka zote za macho, unalala mpaka na machokora guy. Alafu unadharulika mpaka napita kioi. Machokora wanakudharau juu watu wote wamepita na wewe. Kina Tiff, Maurina, Ruth wote wanajituma kwanza. Kuna mmoja Tiff ameweka mpaka salon. I think wanamshangaanga. Alafu kisha kuwa cheap hivyo guys, kulalala na wanaume wote, mabesi zako wanakutorokanga. Because show me your friends, I tell you what the kind of a person you are. Because wale watataka kujiassociate na mtu kama huyu watakuogopa. Saizi wale watajieka klasi ingine, kina Mary watajieka klasi ingine. Although nimeona clip ingine ati sijui Mary ameanikwa ati alilala na King Master. Ama ni vitu za uongo? Hiyo ya King Master ya Mary Musyoka ni ya ukweli ama ni kitu tu ya kumharibia jina guys? Pia Hana alikuwa na business imeshika kushinda Faith. Kama Hana alikuwa na business imeshika, unajua ukifanya business lazima pia wewe ujitume uangalie hiyo business. Ukiachilia mfanyikazi business uanguka. I don't know kama alikuwa nayo but maybe kama alikuwa analala. Unaona kama Mary Musyoka alale kila asubuhi aachie mfanyikazi pale auze. Hizo vitu zinaanguka pungulu. Inatakanga pia mwenye business pia arauke. Unaweza amka saa 10 ya asubuhi, unaweza amka 6 am, unaweza amka 7 am, ama umeka business na umeachia kamfanyikazi mwenye hata unajua ukiachia mfanyikazi auze asiuze, she doesn't care. But Mwenye ameka business, unaona venye Mary Musyoka huamka asubuhi akienda kazini. Not everybody can wake up that early. Si kila mtu. Kupata kazi si shida. Kuweka business si shida. Shida ni can you maintain it? Hata hapa Germany kupata kazi si shida. Shida ni are you able to maintain that job? Are you able to wake up early na umaintain hiyo kazi na unyenyekevu kazini? Ama kama ni shule, are you able to maintain that school yenye unasoma? Are you able to attend the classes? Hiyo ndio, that is the main key. Kama na business, maybe she was kama tap mpaka asubuhi, asubuhi huwezi amka ufanye lala. Wamelala kama nyoka. Ndio wamekaa usiku. Itategemea maybe umekaa usiku analichamba watu kitukana. Saizi wamelala kama nyoka. You cannot do anything. Ukishakesha huwezi. During the day huwezi fanya. Mimi au Saturday ni dance mpaka saa 8, saa 9 ya usiku, 10 hapo nikarudi nyumbani saa 10 ya asubuhi. Na saizi nimefanya call sick leave. One day nimekesha. Na nikikesha every day itabidi niache kazi, niache shule, ni call niseme I will not come. Kwanza Hannah Benta venye akona platform na nini, angeka business ya kuuza. Simpatie ideas guys. Unaona kama business ya Mary Musyoka venye anauzanga manguo, Hannah Benta venye saizi akona chai, atumie akona smoke, atumie hiyo platform yake vizuri kuuza manguo, atumie hiyo platform yake vizuri kuuza manguo. Ununue hata nini, not mitumba, bel za maviatu, nguo sexy sexy, na aweke hiyo platform, watu wapande juu wanunue. Hata hiyo kuma haiwezi uza tena. Hata hiyo kuma haiwezi peleka Dubai. Haiwezi kukuwa disrespected. Do you know anafanya vitu kama hizo because ajui atalipa rent na nini? People will still buy. Akileta vitu mzuri they will buy. Sikufichi. Hata Samir atakuwa anamwambia hi Hannah Benta. Hannah Benta anasema angusha chopa, you disrespect. I don't take disrespect. Ana hiyo maringo unajua. By the way, hananga brand. She's not any brand ambassador of anything. Hebu ona kina Recho. Hebu ona kina Banzi. Nini vitu zinafunguka funguka, milango inafunguka funguka. It's just the way you carry yourself. Kama unaenda ukiangushia kuma mtu yote, guys, mnajuanga kuma ni kitu very important kwa mwanadamu, mwanamke. Hii kitu umebeba hapa kwa mguu, ukifungua you lose nini, inaitwa nini, dignity. You lose your value. Siwafichi. You lose, you, hata afadhali utafute mwanamume mmoja basi wa kukudinya, but ukiuzauza, ukipeana peana, usichana wako unaisha. Siwafichi, unaisha. Alafu unaweza shikwa hata na deep, unasikia kama you are not anymore a woman. Nataka mtu advice huyu dem. Advice sober like afungue biashara. Utaona venye hata hawezi kuuza kuma tena. Hata rent itakuwa inajipa yenyewe. Aeke beli ya viatu. Bel itajipa. Mnaonanga kama hawa madem, ngoja niwapatie examples. Mnaona kama hawa madem nimewapatia Mary Musyoka, kina Emma Shir, au mademu wa kujituma. Kina Tifi, na kwanza Tifi, lakini Wakamba wanakuanga wanajituma. Kwanza huyu Emma Shir huwa anamuadmire, anajitumanga huyo dem. Hata mkimwona tap tap, amefungua business zake za maviatu. Namuonanga. Mimi unajua naangalianga watu wale wako na bidii hapa TikTok. Naweza kukuambia mtu ako na bidii, naweza kukuambia mtu mjinga, yani watu wanajiuza, watu hawana maana. Naweza kukuambia hapa TikTok. Mary, au wa Kenya, naongea about watu wako Kenya. Mary Musyoka, Emma Shir, Tifi Doll, au wengine sijui wengi. Nyakwar. Nyakwar nasikia ako na kibanda ya nini? Ako na kahoteli mahali. Hata kama ni kibanda anauza nini? Chapati. Ukishakanda unga pale uweke mtu mmoja kukandia maunga, unga alafu umuuze chapati. Hiyo ni business pia inaenda. Unaona? At least they have something. Unajua hata tap tap ikiisha hautauza kuma yako. Unaona? Ama hautalala na mwanaume mwenye anakudisrespect. Unaona? Huyu demu amesahau juzi akilia.
Umenitukana, umeniita malaya. You have called me names. Mimi nimewahi kutukana Captain. Nimewahi kutukana. Why are you doing this to me? Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya? Why are you doing this to me? I swear God will not forgive you. I swear.
Nyakwar kona bar serious na wine and spirit. Guys, nasikia njaa, wacha nitumane breakfast. Ngoja niite bwanangu aki nasikia njaa kama kumala msingi. Bring Max to Famish Cafe. I don't feel good. I have a lot of nini Rückenschmerzen, pain.
This is a day where you stay here.
Imagine. Thank you. Poleni, aki nilikuwa naomba nini niletewe, nasikia naumwa. Very big, in fact, always customer wamejaa. Cindy also has two Uber na two plots of land. Nakwambia mabeste zake wameninii. Nyakwar ako na baa. Unajua wale waliinvest na pesa za tap tap. Unajua makosa ni nini? Hannahnbenta akipata pesa, akiweka nywele, akisonga leo, anatoa kesho, akifikiria ndio ni nini? Ni ndio inaitwa ni achievement. Akiweka nails leo, anatoa kesho. Unaona? Akinunua nguo leo yani akili yake ni aweke fridge ijae au afungue tu kamera aone fridge imejaa. Hiyo ndio akili yake. Aone nyumba ameweka. Yani kujaza. Unaona watu materialist kujaza fridge, yani kuona fruits kwa fridge, hizo ndio achievements zake. Unajua kuna watu wanakuanga hivyo. Kuna watu wanakuanga yani hizi vitu tu watu hufurahishwa na vitu za material kama bathtub, kuwa na fridge kubwa, yani kitchen, yani vitu tu hivyo. Hiyo sasa huyo ni Hannahnbenta. Inaitwa kunyimwa wisdom. Unaweza pata pesa lakini unyimwe hiyo, hata akili unyimwe. Imagine kuinvest guys. Unapata pesa lakini akili yako inakuonyesha unanunua nguo kila siku, una change nails kila siku, unanunua human wigs, hizi human hairs, nywele za wakufi za $1000 kila siku, una change kila siku, unaona? Nataka kuambia venye watu wako different. Aya, na kuna mtu kama Nyakwar na sura yake kubwa nono, atapata hiyo $1000, ataongezea, afungue mabaa, afungue ka hoteli hata kama anauza chapati. Yani watu wako different, unaona? Lakini huyu mwingine ni mshamba. Kwanza fridge kama iko empty haiwezi lala. Ni aonyeshe tu hiyo austoa ya fridge imejaa. Vitu normal. Kujaza, what is kujaza fridge? Unanuka pale tu na kama 40K, 50K umeshajaza fridge Kenya ama? Hata 30K fridge imejaa. Wako wengi hapa TikTok na sana mimi nataka kuwafungua akili. Ukipata mwanaume anatoboka guys, angalia hata akikuja kuanika kuma, make sure ameanika hiyo kuma, lakini kuna kitu umetoka hapo. Usijaribu kukaa na mwanaume mwenye atakuja kudisrespect na at the end of the day upate tu kitu umetoka nayo ni nywele, human wig, ati human wig, human hair, nywele ya wakufi na nini tena, na fridge kujaa na kupelekwa vacation. Hiyo kitu haitakusaidia because vacation anyone can go, anybody. Hiyo ni vitu mwanaume tu amejua wewe uko tu unapenda tu vitu za rara, naenda na kuwekea kabot pale, alafu anakupeleka vacation na ni BNB, unalala kwa BNB, si ati ni 5 star hotel ama anything, ni tu any, yani hata cheap anything anybody. Chokora. She grew up bila ice cream na juice. By the way, unaona nimejaza fridge, imejaa juice mpaka unasikia kusema, unasikia aibu. Ushaisikia aibu on behalf of someone akiongea. Lakini sijui na mtu mshamba hivyo. Ati nimenunua ice cream, nimenunua yogurt, sasa nafurahia fridge imejaa, ido ya chini imejaa yogurt. What is that? Na sasa hiyo mimi natuma pesa nichimbiwe borehole.
Ushago. Pesa ndio nang'ang'ana nayo nchimbe borehole ushago. Eh? Na tuvurute stima ushago, wewe unang'ang'ana na kuweka fridge ujaze. Si mamako anakunya kwa msitu. Guys, si mimi napenda wanawake wenye wako na akili. Mi sipendi watu wajinga wajinga. Na nguo mpya. By the way pia naonanga pia hii kugrow watoto wakiwa wadogo na hawaoni ice cream, I think ina affectingi mtu. Guys, mnajua bwanangu by the way hiyo kitu wa affect. Bwanangu alinyimangwa cola akiwa mdogo. Bwanangu ukikuja kwa hii nyumba unapata na anazinunua hizo kitu, by the way zina affectingi watoto. Bwanangu alinyimwa cola akiwa mdogo. Namuulizanga kwa nini unanunuanga cola, ananiambia babake alimnyima cola. Akiwa 10 years, 12 years alikuwa akiiba cola. Anateteshwa wakinunua cola nyumbani kwao. Lakini unajua watoto wengi, hata mimi sipeangi watoto wangu masoda, but yeye alichukulia serious, unaona? Na hizo vitu by the way kumbe zina affectingi watu. Maybe Hannahbenta alinyimwa ice cream hakuziona, so zinaku affect. Juu mimi naona venye bwanangu anapenda cola, ananunuanga cola anazieka hapa, na nikimuuliza kwa nini, ati babake alimnyima cola. That is the only reason ananiambia. So saizi ako mature, anaweza kunywa cola venye anataka, ambiwi tena stop. Can you imagine? I'm like, what? So hizi vitu pia ukifanya mtu akiwa mdogo zinakuja anakumbuka akiwa mkubwa. Ati nilinyimwa cola. Ananiambia kuna siku nilichukua cola nikiwa 7 years, babangu alinitetesha. Akampatia punishment ya kumfungia kwa azin, kumwambia hataenda nje the whole day. Na hizo vitu watoto hukumbuka, imagine. Kama nakumbuka mpaka saizi. So maybe na understand. Maybe pia Hannahbenta alilelewa hivyo. Hakuwa anaona ice cream, yogurt, vitu kama hizo. So akijaza, mimi yangu ni viatu. I buy viatu 'cause I had no shoes when young. Mimi nilinyimwa maziwa. Pia MC Chris huyo hakupata hizo vitu akigrow. Guys, let's treat our nini, tu nini watoto wetu pia tusiwanyime vitu wakiwa wadogo. Kama una uwezo, angalia hiyo kitu yenye mtoto wako isikuja kumuaffect kuwa mkubwa. Kama food stuffs. Nikikuonyesha hapa chini saizi nitakuonyesha kama kola tano, 5 colas za bwanangu amenunua tukiwa shopping. Na hapa kwangu hatukunywangi hizo masoda, ni yetu. Ati juu nilinyimwa na babangu kunywa soda. Lakini unajua everybody unyima watoto wake kunywa soda, hata mimi unyima watoto wangu kunywa soda, nanunulianga juice. But yeye alichukulianga personal. Namwambia hiyo ilikuwa personal. Babako alikutakia mazuri. Juu cola iko na manini, hizo ma whatever, na ma calories na masijui ma caffeine ama ni nini. Hakukutakia ukue nini, so don't take it personal. Na alinyimwa hiyo kitu tu kio peke yake. Nani alinyimwa maziwa? Nani ako na sufuria ya green? Kuna mtu amesema MC Chris ako na sufuria za green. We. We. Sija, mimi nani mmeexaggerate, sijaiona MC Chris na sufuria za green. Hapo ni kama umeongeza chumvi jamani. Sufuria nani ananunuanga masufuria za green jamani? Anyway, tap the screen guys. Tapuru tapuru sasa tuende.
Your friend came up here to tell
Asiwe live uachane.
Tutoke hiyo. Ngoja kidogo nitafute ingine tucheze. No wonder they are friends with MC Chris is the male version of Anna. MC Chris ni mshamba. Mi MC Chris naonanga something happened to him because naonanga akiongeanga sana huwa analia. Anakuanga very emotional. Otherwise I don't know anything about. Hata simuonangi live. Anakujanga live. Mi hata si watchingi live sana sana. Ako na kitchen ya gold. By the way amerembesha kitchen. Hebu tuchambulie ati kidogo na ile mdomo yake linakaa tako la nyani. Ai mama county. Ati amefanya nini? Mbona nichambue ati? Tuchambulie ati kidogo na ile mdomo yake linakaa tako la nyani. Ati amefanya nini ndio tuchambue ati? I didn't see her. Chris is very emotional.
Very, very emotional. MC Chris anaweka wallpaper kwa kuka. Let's start teaching our children early. Mi akina najaribingi kuteach kina Melanie. Unajua hizi vitu kwanza ukiona venye acha wivu. What do you mean? Najaribingi kuteach watoto wangu guys. Nikiona vitu vina happen hapa kwa mtandao. For example, ukiona venye kama Hannahabenta anafanyiwa na mwanaume. Kama uko na girl child, unasikia stress, unaona maybe mtoto wako anaweza fanyiwa kitu kama hicho. Nani anasikia kama mimi? Unaita mtoto wako mpaka unaanza kumteach vitu zingine. Mwanaume akikudisrespect, don't bow to this. Yani guy, mi vitu zingine naona hapa TikTok guys zinani affectingi mpaka naanza kuita watoto wangu, naanza kuwaelimisha. Kwanza kitu ya Hannahabenta, nimejipata nimeita msichana wangu Melanie, nikamwambia mwanaume ile siku utaolewa ama upate boyfriend, mwanaume akikudisrespect inuka, akikutusi one word, aki mi husikia stress. Naona ni kama mtoto wangu afanyiwe kitu kama hicho. Mwanaume akudisrespect hivyo kama venye Samira alifanya Hannahabenta, ati nakuanika naenda kutomba mamako, mamako namtomba, alafu unapata ako na yeye, inakuwa ai! Ukiwa na girl child unasema guy, ushai watch live ya mtu mpaka ukachukua msichana wako ukamkalisha chini. Vitu zingine zisiwahi mwapenia. We hey. Yaani Samira aliambia Hannahabenta nitakudinyia mpaka mamako. Nitakudinyia mpaka mama yako. Alafu akupala kita na babe. Guy! Mimi ukiniambia utanidinyia mamangu na kutafutia wauni hata wakuja kukata makende. Time ya kukuita babe nitatoa wapi? Time ya kukuita babe. Lakini watu wako na roho, si watu nyinyi mko na roho. Ama ni njaa. Ama ni laziness. Guys, mbona mtap tap jamani? Let's power tap everybody. Tapuru tapuru. Mwanaume alimwanika kwanza, kuna clip niliona mali. Baby, niko karibu kumwaga. Usimwage, usimwage. Aka huyu Samira akamuuliza, anamwambia anakuja naekea watu. Alafu kwapo baby, yani hiyo nguvu natoa wapi? Nikikumbuka mi venye naitanga msichana wangu namwambia any disrespect, namwambia ile siku utapata boyfriend hata kama utaolewa. Ukipata, guys, let's tell our kids these things. Tuchanueni wasichana wetu wasichukue ma disrespect za wanaume jamani. Mimi mwanaume hizi ni disrespect aki nikae na yeye. Siwezi eh? Kabisa. Hata kama unanipatia pesa. Tapuru tapuru guys. Yani tufanyeni tuzingatie watoto wetu. Wasikuja kufanywa venye naona watu wakifanyiwa hapa TikTok. Kwanza hii generation saa hizi guys, wanaume wamekuwa wanyama. Alafu mmenotice au wanaume, mwanaume wa mtu kama Samir ni wale wanaume, unajua ni kama narcissist, akijua maybe utamuacha ama ni kama uko na wanaume wengine wanakuua na wanasepa. Ni mimi peke yangu na kuanga na hiyo uoga ya, for example, mwanaume mmekutukanana vibaya. Mmetukanana vibaya, mmebishana vibaya, amekwambia atakujinyia mamako. Mimi sina nguvu ya kwenda kummeet. Mi huogopa naweza niekea kitu hata sumu kwa drink. Nani nakuanga na kitu kama hiyo? Ama naona ni kama kuna mission. Nikimeet the second, tukimeet again atanifanyia kitu yenye. Ama ni mimi instinct zangu huwa zinakataa. Ukishani disrespect but bas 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 bas. Hata nguvu ya kuinuka hata to meet kwa restaurant. Naona ni kama naweza turn hivi uniweke kitu kwa nini? Because tumefika mwisho. Tumetukanana, tumedisrespectiana. Lavington. Ni kwa poor, I don't know Nairobi. But sister yangu watoto wake wanaishi Lavington. Hebu mniambie juu nyinyi watu wa Nairobi mnajua Kilimani kunaishi watu wanakaaje na Kayole ni kwa poor ama na hebu mnielezee by the way. Kilimani ni kwa watu wako na doa ama Kilimani kuna watu wanakula mavi.
Mi kuna siku nilienda Nairobi na bwanangu, tulifly akiwa new new na alichukua hoteli Kilimani, but I don't know, it's just it was tulale I think one night na alafu sijui tuchukue flight, sijui tuende wapi, I don't remember, but the place was called Kilimani, but I don't know these places in Nairobi. Mi ni mtu wa Mombasa guys, but anaishi wapi? Juu naona akitoka na watu sijui Kayole wanapewa pesa after kukula mavi. Nkai, unapewa mavi kwa sahani unakula na unapewa pesa na nani? Wa Nigeria ama? Kilimani back in the days was a very nice classy place. Wako Kilimani wa mavi na yeye pia ako Kilimani. Ah, kwa hivyo Hannahbenta pia anaishi Kilimani. Basi maybe anakulanga hizo mavi ama? Na ukikula unaenda kubrush meno ama na kutapika. Sahii kuko congested. I heard a story karibu ni faint. Eh, we? Si mko na mambo. Maybe basi Hannahbenta nakula mavi ndiye analipa rent. Alafu guys, pia na kuna kitu nataka kuwaambia wale mko Kenya ama anywhere. Hebu mtap tap, everybody tapuru tapuru guys. Ukitafuta nyumba mahali unaishi, tafuta nyumba pia mahali yenye unaweza kuafford hata bila kujiuza. Tafuta hata kama ni nyumba ya 10K, nyumba ya 5K yenye unajua hata rent iwezi kakushinda, hautakuwa desperate. Hautalala na wanaume wa kudisrespect because you have to maintain this class, you are living in a house ya 70,000. Unaona guys? Usibebwe na hii sijui naishi nyumba ya 80K, naishi nyumba ya sijui what. Alafu wewe uende ujiweke hiyo class uanze kupeana kuma na mkundu ama kukula mavi. Ndio ulipe rent, because rent ya 70,000 na una income utauza mpaka mapua, sikufichi. Na ni Kenya na hii uchumi, hii economy, rent ya 70,000 Kenya utauza mpaka mkundu kama una business. Unapewa dawa ya kuharisha hii, hebu ngoja, alafu unaara kwa bed sheets then ujipake hiyo mavi mwili mzima. Ngai, mpaka unaona ni kama ni dunia inaisha, Sodom na Gomora. Unajua hizi vitu mimi nikisoma naogopanga nini? Hata sijiogopangi mimi, nasemanga naangalianga my children. What unajua saizi dunia imechange. Eh? Mpaka na wakati chini naanza kuwaeleza mambo ya dunia venye kuko saa hizi. Vitu saa hizi watu wanafanyia watu. Kama unasikia unapewa mwaro ukule. Wewe unakula mwaro aje? Na uwezi kula mwaro kama uko na kazi ama career, ama utakula mwaro kama uko jobless na useless. You cannot sit down and eat mwaro if you have a career in this life. Tusemeni tu lo kweli. Utapata mwenye anakula muharo ni hawa ya u girls, mwenye anataka kufanya kazi, mwenye ameweka nails na kwaruza mpaka chini, mwenye anataka kuuza kuma, yani mwenye anataka tu hizi fancy fancy life na kujiuza na nini. But anybody mwenye ako na career in this world, huwezi pata na kula muharo. Tusifichane guys. Hizi vitu zinakujanga because you have to do them, upate hiyo do, usustain your life. After that unalipwa. Siwezi kula wale, eri nikate sukuma kwa we, hata kama ni shida. Mimi hata kama ni shida aje siwezi kutombwa mkundu na siwezi kukula mavi. Mimi nasemanga hata kama ni shida inakaaje, siwezi kuuza kuma ama kutombwa nyuma ama kukula mavi. Vitu zingine siwezi nikafanya kwa hii dunia. Ati ndio niishi sijui maisha gani. Unajua hiyo maisha huwezi kuishi maisha ya raha. Ukikula hiyo mavi, utaenda kwanza utapike. Hata ukiona any food karibu, utasikia tu kutapika because that is disgusting. Unaona, umepata pesa yes, lakini hiyo pesa itakusaidia na nini? Na utazoea basi uko unakula nasi utanuka mavi. Na nyinyi mko na mambo.
Hebu mtap tap, ngoja kidogo niangalie WhatsApp kitu. Okay. Please let's stop ya mavi. Moya mavi hata mimi nita throw up, nataka kwenda breakfast. Nimeitisha hapa lakini nimesema wacha ikae. Ndio nioge nitoke nipate nguvu nikakulie huko. Nataka kwenda brunch. Haya, let's tapuru tapuru guys. Breakfast brunch. Alafu nikanunue nyama kabisa kabisa nikuje nitoe nini? Nipike soup. Natamani soup yani ya nyama ya mbuzi. Nikipata size ningekuwa na house manager. Saizi ningekuwa nimemwambia apike, anipikie anilete hapa kwa bed. Aya, toke stori za mavi basi, tuachane na mambo ya mavi. Tusitapike. Na unajua kuna hadi dokta hapo. Ni nyumba ya mtu ama nani hapo wanakula mavi ama ni mahali tu? Ni mahali kwa BNB. Nani ni mavi yako nakula ama ni ya mtu? Hata yako we. Unapewa dawa unaara alafu unakula we. Mi vitu zingine Mungu acheni kuniambia jamani. Nitakuwa traumatized. Nitakuwa traumatized kabisa. Maajabu. Maajabu ya Mungu. We. We. Mambo ni mengi, muda ndio mchache. Wacha Hannah Benta basi ajikalishe pale akicheka wale wenye wamewachwa na Samiri, wale mademu wake wamewachwa, yeye ndiye atakuwa next. Na ita take long. Ataanikwa kama umbwa koko. Nimesema tu in short, huyo mwanaume ako na mission. Mission yake ikikuwa accomplished, bas atafunga virago zake, atarudi US. Na hapo ndio ataanza kumwaga chai. Atamtukana. Alafu unajua wanaume kama wale ni kama manarcissist. Unajua narcissist anakuambianga aje, nifanyie kitu kama hiki ama nikufanyie hiki. Ukishasikia mtu amekwambia hivyo, anyone, ukisikia tu mtu amekwambia juu Samiri yake itakuwa ataambia Hannah Benta, ninyongeshe hapa kwa nasikia kumwaga, ninyongeshe hapa kwa kamera nikuandike ile kuma yako nilichukua video. Unaona? Sasa unakuwa slave wake. Na mimi nachukua kuwa slave ya mtu. We? So itabidi akae pale akinyonga, akinyongesha, akinyongesha, otherwise na alafu atakuwa anarekodiwa. Hivyo ndo narcissist people wanafanyanga. Nifanyie kitu kama nikuue. Nirambe kitu fulani ama nikuue. Nifanyie kitu fulani, yani vitu mbaya mbaya. Unaona? Na Samiri is one of them. Kitu Kenya nilisikia akiambia Hannah Benta, hata nilishtukanga. Pia aliambia Samiri, sijui, aliambia Samiri aliambianga Sabrina pia, ama sijui nimesikia wapi, sijui nitakudinyia mama yako. Nitakudinya alafu niende nyumbani nipige mamako simu nikuje nimdinye. Very disrespectful. Mwanaume kama hiyo mtoto wa nguvu. Mwanaume kama huyo mnatoa nguvu wapi ya kumpatia kuma yani? Ai, wanawake si mnatuaibisha hapa nje. Hata kama ni rent. Na wacha nikwambie, wacha nipatie Hannah Benta idea ingine. Unajua huyu mama pia hata angefungua ka hoteli ama kama ka restaurant hivi. Hizo pesa alitap tap angefungua kama ka restaurant na ako na views hivyo. Alafu anaingia kwa restaurant yake, ma clients wanakuja. Unajua wengi watakuja hata kulala na yeye, wanataka kulala na yeye, lakini anajua target yake. Lakini sasa unajua yeye ni kama ana akili. Nakwambia biashara yake ingenoga. Hata angewahi kujiuza ndio apate rent. Kuna vitu nyingi sana Kenya. Kuna, unajua guys, huku Ulaya huwezi inuka tu uweke biashara hivi. Ati sasa niinuke ati niweke restaurant ama niinuke sijui nifanye nini. Kitambo anze business yako hapa, unairegister, lazima utalipa tax, watu wa health wakuja wapitishe kama unafaa kuweka hiyo nini. Utainuka tu ati uweke kibanda ya restaurant uweke. You can't. Uanze kupika ati uzie watu. Unajua nyumbani, si nyumbani unaweza amka tu useme leo naanza biashara ya kuuza mayai, si ndio? Hakuna mtu atakusumbua, right? Hapa Germany huwezi kusema ati utauzia watu barabarani vitu.
You don't do that. It's not allowed. But nyumba ati sasa hapa jamani, niamke ninunue beli ya manguo niende nikae mahali chini niuze manguo. It's not allowed. Ukishikwa na polisi unalipa fine. Kenya unaamka asubuhi unanunua shuka, unaenda Kongowea ama Marikiti, unanunua shuka alafu unaenda kuziuza kwa barabara na hutashikwa ama watu wakanjua na kuangarada, hautashikwa, huta nini, something like this. So pia kule msione, pia kule kuna opportunities zake. The way huku majuu pia kuna opportunities, hata pia nyumbani kuna opportunities. Unaweza anza biashara yoyote, una save save money, unaanza small business na with the time ina catch up. Ya mashuka, ya manguo, ya viatu, eh? Kwanza kama uko na platform na unaitumia kuuza, basi. Hata Kawira nilionanga akiuza manguo, lakini saizi amewacha. Ameanzana na mapasta. Ameanzana na huyu Pasta Kanyari na hii charity yake inakaa ya wizi yenye ieleweki. Okay, I'm coming. Ngoja ni mute. Aya, so guys, wacha mi nioge niende breakfast. Leo nimechukua sick, nimewaambia nimechukua sick. Aki, I am so happy guys. Aki na enjoy maisha yangu. I am so happy. Yani sikeshi usiku. Aki na I'm so happy. Na shule yangu na kazi yangu. We, hakuna kitu inafanyanga mwanamke kukuwa happy kama na kazi yake. Hautegemei hata tap tap, hautegemei kukuja kubeg. That is an achievement for me. So nimecall sick leo, wacha niamke nioge faster faster, tuende breakfast, niende breakfast brunch. Maybe nitakuja live. Tuna nini baadaye guys, maybe usiku usiku. Siko sure kama leo usiku nitakuja live, maybe, maybe not. But kesho narauka. Siwezi nikachukua sick tena kesho, we. Nimechukua tu leo juu nilipati Saturday. Na naumwa na kila mahali, naumwa na mgongo, naumwa na kila mahali juu ya kupati. Ni kama ni uzee unaingia jamani. Nilikuwa napati nikiwa na 20s. Sasa niko 35. Unapati unakirudi nyumbani unaumwa na mgongo. Kwaherini, wacha mimi nioge niende breakfast. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.